Kiwa mfanyakazi wa Azam unatakiwa uvae jezi ya Azam. Huyu bwana kasilimu dini, sasa hivi ni Azamu wa kulia. Ushanifahamu bwana? Hiyo ndio sauti ya kwanza. Ndugu yangu Kavula nimepewa na Eliachi. Eh bana, hapa nimemfuata Baraka, kiungo mkabaji wa African Lion. Huu ni mtaa wa Sifa. Njoo kwenye chips baki kidogo niongee na wanangu. Nimeona hapa kuna mtu mmoja ana jezi ya Yanga hapa. Eh bana, huku Mtoni yai shilingi 50. Mtoni yai shilingi 50. Eh bana, Yanga vipi? Naona umeona pale gari ya Azam umeweza kutania.
Ah, nimeanza kutania, nimeona jamani, yani ni kawaida, pesa mnazo. Umeona bwana eh? Lakini mwisho wa siku mpira dakika 90 unaona jana tumeonyoa.
Eh bana, ushasahau zile goli tatu mpaka mkapigana, ushasahau?
Ah, ile kwa ya kale, mavya kale yanuki brother.
Kwa hiyo Yanga utakufa nayo unachanga.
Yaani kuchangia kama kawaida yetu brother. Yaani si wengine Yanga kindakindaki, Yanga kulialia kabisa. Aika Msuya kaagiza chips mayai na sausage mbili.
Na shingo.
Na shingo.
Kwao uzunguni Mbweni hamna mambo hayo.
Ah, kwa uzunguni Mbweni hamna mambo hayo. Haya mambo yanapatikana Mtoni tu kwa Azizi Ali hapa.
Eh bana, twende tukamsikize Baraka kidogo.
Baraka Jaffary mimina mpira mmoja mkubwa. Aishi Manula anaanzisha haraka. Jabir Aziz weka kona nzuri, Ontema anapangua. Pato Ngonyani anawekea katika nafasi nzuri, poteza nafasi Baraka Jaffary.
Aika Msuya leo uko Mtoni Sifa hapo. Simu yako na hakika umeacha barabarani kule. Unaogopa. Mimi mwenyewe hapa mwashua. Eh bana, mimi niko na washikaji hapa Mtoni Sifa. Kuja kuzungumza mpira, kuja kuzungumza. Niko na kiungo wangu hapa wa Afrika leo, mtu mmoja anapigana sana, mtu wa Zamunda. Na hapa niko na Mwashua. Mwashua nyenye siwezi kumwacha. Kiasi kwa nikimbia kimbia, leo nimembamba hapa. Alafu niko na mdau mmoja hapa, mdau wa Simba.
Omarinho da Silva.
Kambuzi, eh?
Omarinho da Silva.
Oma?
Omarinho da Silva.
Brazil.
Bana, huku watu wana mijina ya ajabu hatari. Yaani mijina huku kuna watu mijina, kuna mtu, kuna Eto'o alikuja akachungulia Eto'o akaondoka. Mitaa ya Sifa huko. Mpira wa bongo bwana mgumu. Bana, mpira wa bongo kwa nini mgumu hivi?
Nafikiri swala zima lina base katika uongozi, kwa sababu kama alivyoongea kuna mchezaji wangu hapo Salonge mara kwanza alidai kwamba uongozi, yani uongozi katika timu nyingi sana za kibongo huwa mara nyingi wanajiangalia wao kabla ya wachezaji ambao wanapambana. Sasa na wachezaji au ukiangalia kadhalika, kwa mfano kama tukizungumzia Lyon, Lyon sawa inashuka, lakini wachezaji wengi wapo Lyon, kwanza moja wana majukumu. Mtu anaweza kukuta pengine anatoka zake labda pengine Mwanza, kaja hapa na anategemea maisha yale ya mpira, ndo siku moja hata akipigwa simu nyumbani, bwana kuna moja mbili huko labda familia inayumba, hawezi hata kutuma chochote kitu. Sasa unakuta pengine hata huyo mchezaji mwenyewe, yeye mwenyewe kwanza hajielewi. Na akiangalia zile stress ambazo pengine anapigiwa simu au mazingira mazima ya nyumbani akiyafikiria. Kwa hiyo hawezi akaperform vizuri katika timu. Lakini kama mchezaji anapewa fursa, ananyenyekewa kama timu za wenzetu tunavyoona huko, umeona bwana. Ni lazima kuwe kuna ushindani wa kweli, ni lazima mchezaji ajitolee kweli, kwa sababu anajua kabisa haya mimi ni maisha yangu na hapa mimi ndipo napowezeshwa maisha yangu. Sasa unakuta uongozi hivyo vitu miaka nenda miaka rudi, hivyo vitu havifanyiki. Mfano mzuri tumeupata hapa, kuna jamaa aliongea hapa. Rais alitoa bilioni sijui ngapi sijui kwa ajili ya watoto bwana hao wasaidiwe. Lakini mpaka leo napo inaonekana ile timu au wale watoto hawajapewa chao.
Halikadhalika inaonekana kwamba watoto sijui ndio hiyo timu ya taifa sijui inatakiwa tena iende tena Misri ikaperform. Lakini kumbuka ile ahadi ambayo ulipewa, ile hela ambayo wameahidiwa kwamba watapewa, bado hajapewa. Sasa unakuta sasa kwamba mpira wetu kwamba una promise nyingi mdomoni, lakini ufanisi unakuwa ni mdogo, kwa sababu kuna vitu viwili hapo vinagongana. Viongozi wana shida, halikadhalika wachezaji wenyewe nao wana shida. Kwa hiyo sasa wenye shida tukikutana sehemu moja, hatuwezi tukafanya jambo zuri.
Lakini anayefanya kazi ni mchezaji. Sasa mchezaji ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa apate haki zake stahiki zaidi kuliko huyu ambaye anasimamia mchezaji.
Ndio.
Yani mimi natoaga mfano, nasemaga mchezaji ni kama vile dada wa kazi. Watanzania tuna mtindo sana kuwadharau ma house girl.
Sana.
Sawa eh? Lakini kwenye maisha hakuna mtu muhimu kama house girl. Akiamua kuua nyumba nzima sekunde 3. Mama ba wote. Si anaweka tu kidogo. Maki sisi zinapita simu ya panya, simu ya panya mia sio mwaso sio nini nini.
Simu ya panya tu eh.
Kwa yake akiweka tu ile nyumba nzima baba.
Afya nzima eh.
Ndio sawa sawa mchezaji mpira. Yaani fanya makorokoro yako, unayecheza mpira ni wewe. Kama unaitia pale kwenye njia pale mtu akafungwa na yeye pale. Si laki tatu zako zile hawajakupa. Mtu kabisa kapita kwenye njia, unamwona yule pale.
Eh, eh, eh.
Unaweka huko. Atalalamika ni sasa bana, ilikuwa pale ilikuwa yule alikuwa tayari offside bwana. Mimi mbona uniwekee huku? Kwa hiyo mna mbinu nyingi. Lakini wewe sasa ukifurahishwa zile haki zako stahiki umepata.
Mm. Mm.
Au unaweka pale. Unamtia mtu kwenye njia anafunga fresh. Bwana, hapa niko zangu Sifa. Sehemu pekee ambayo ilikuwa inaongoza kuwa na wezi. Sifa. Yaani huku mchana unaibiwa. Lakini taarifa unazoniambia mabwana, siku hizi wezi hamna. Wewe kwenye maisha yako toka unakaa huku hujawahi kukabwa?
Mie sija kukabwa huko.
Nini?
Sija kukabwa.
Baba wewe hujawahi kukabwa?
Bwana mimi nishakabwa sana, mimi mwenyewe nimekabwa sana. Yaani mimi nimekabwa na mimi mwenyewe nimekaba sana kwa sababu ndio maisha yetu. Ndio maisha kadhalika, na nikwambia kwamba ndio maisha ambayo nimekuwa nayo sio. Kwa sababu ni maisha ya uswahilini, ni maisha ambayo watu walikuwa wanagawana riziki miaka hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingine ukipotea kozi, ukiingia kwa wauni basi ndio hivyo mnagawana. Umeona bwana?
Na nasikia ile roba sio anaweka mbao, sio anaweka nini ile?
Vice hiyo.
Inaitwa nini?
Vice hiyo. Vice.
Inaitwa vice.
Hiyo vice hiyo.
Bwana Bashu, umesikia vice hiyo?
Hatari hiyo.
Jamaa, hiyo vice inakuwaje?
Yaani hiyo vice bwana. Yaani mimi kidogo ya mambo na kidogo naweza nikajizungumzia, nimeanza kuyasahau, lakini katika kukumbuka kwangu tu ujanja ujanja, vice ni roba ya timing, umeona? Aidha baba pengine naweza bwana jamaa mbavu, kwa mfano kama wewe mheshimiwa, umeona bwana? Kwa sababu miaka hiyo ya nyuma nataka nikwambie upo kuna watu kweli hujui. Ushanielewa bwana eh?
Ndio mijitu ya giant.
Kwa hiyo sasa unaweza kulikuta jitu ni mbavu neno labda limetoka mkoa ndo limeingia mtaani kwetu, umeona bwana? Halikadhalika pengine ndo limeingia hapa labda linafanya shughuli zake huko town town, umeona bwana? Lakini mida yake ya kurudi pengine anakuwa anachelewa saa 4 saa 5 usiku. Ushanielewa bwana? Kwa poa mnaweza mkamuundia tu skeli kama bwana huyu jamani leo akatishe sifa huyu. Sasa seli ya kumkamata huyu mtu itakuwaje? Bwana huyu mtu sikilizeni bwana. Huyu unaweza tukamfungia ubao au hata kipisi cha nondo hivi ni tukakifunga, umeona bwana? Unafunga hapa katika mkono wa kushoto au wa kulia. Kwa hiyo mnaweza mkamnapishana naye, yani labda kaa yeye anakuja hivi mkamwona ndo yule anakuja na yeye mwenyewe mkamnakuja. Sasa yule alofunga kipisi cha nondo yule, yule ndio mtu wa kwanza sasa yule. Yaani pale anapopishana, kwa hiyo anaweza kupishana mtu wa kwanza, wa pili. Sasa mimi ndio kipisi cha nondo, mimi naweza nikawa mwisho. Kwa hiyo wa mwisho mimi naye mimi na Kolomelo, katika Kolomelo juu hapo katika nini shingo kuna hichi kidude hichi. Umeona bwana?
Ndio hiki hapa hiki.
Yaani hichi unajua hakina ujanja, hichi hakina mazoezi. Kwa hiyo hichi kama unakiingia vizuri, kama unakiingia vizuri kwenye mkono, yaani wewe hata kama uwe na mbavu kama John Cena au kama nani, yaani hapo lazima ulegee.
Unalegea.
Na wewe usalama wako ili pengine sisi tukuache, ina maana wewe katika kulegea unatakiwa vitu vyote kama umevishika mkononi unatakiwa uviweke chini. Umeona bwana, kama ndo mifuko basi tuitoe kiusalama. Na zeni mimi hata nikikuachia pale, kwa sababu hii sehemu inapoka mtu kama akikutaiti vizuri huwa inaziba mpaka pumzi ujue. Kwa hata kama anapokuachia pale ghafla pap, ina maana wewe kitendo cha kupata pale fahamu aidha ya kutukimbiza au kupiga kelele kwa wakati ule una upo pale kwa wakati ule huna.
Ndio.
Kwa lazima pale chini lazima ukae kwa mujibu wa dakika 5 7 au ikiwezekana hata 10. Kwa hiyo kitendo cha kurudisha fahamu, sisi katika ile tukio wahusika tunakuwa tupo. Kwa hiyo ndo nini inaitwa roba ya vice.
Aika Msuya. Naona haya maneno ndo kwanza unayasikia. Mbweni kwenu huko mambo hayo juu hamna.
Mbweni ukuta kwa ukuta. Bana, kuna timu Mtoni zilikuwa zinasumbua sana. Tena leo imekuwa vizuri, niko mmeita Mtoni hapa. Najua wakina Mzaire Italy uko wapi, wakiona hiki kipindi, yani Mzaire anaweza kuona kama vile apenye yani kwenye TV, maki atakuwa nakumbuka hii mitaa hapa hapa niko uwanja kabisa, uwanja wa Sifa. Niko na mdau hapa, nataka nielezee kidogo hizi hii PFC Panama, timu ambazo zilisumbua sana Temeke huko. Lakini leo sijui ziko daraja ngapi Panama, wamepotolea wapi, tatizo liko wapi? Bana, PFC kwanza ipo.
Panama ipo. Panama ipo, naweza kusema katika medani ya soka bado najivutavuta. Kwa sababu timu ya Panama ilikuwa inaongozwa na wananchi. Na kikubwa zaidi hali ya uchumi nayo inachangia mpaka timu imeshuka, imefikia daraja la tatu ngazi ya mkoa. Lakini huko nyuma Panama ilikuwa inaongozwa na wahuni tu. Hawa wahuni wote sasa hivi wamesharudi kwenye mashamba kwenda kuendeleza mashamba urithi, wametuachia timu yetu sisi hapa. Matokeo yake tumejikuta kwamba watu walioingilia sio watu wa mpira. Ukimwambia mtu changia timu hajui Panama imeanzia wapi mpaka imefikia pale. Lakini kwamba Panama ipo na tunaomba tu wale watu wa mpira warudi tena kuendeleza timu yao, kwa sababu bado uwanja tunao hapa. Kama unaona hii hali ya uwanja sasa hivi tunashindwa kufanya mazoezi hapa kwa sababu uwanja haupo katika hali ya
Mvua zikinyesha maji yanajaa, kati uwanja ulikuwa hujai maji.
kwa uwanja hujai maji huu.
Nini tatizo?
Tatizo ni kwamba watu wa mpira sasa hivi wengi wamekimbia. Kila mtu amekimbia kwenye majukumu.
Kwa hiyo ndio kuniambia kipindi kile PFC iko vizuri kwa sababu ilikuwa inaongozwa na wauni.
Walikuwa wao wanaongoza ndio wenye timu yao, kwa sababu walikuwa wakikaba mtu akaleta shilingi 2 shilingi 3 timu inakwenda. Lakini sasa leo ukimwambia mtu bwana tunaomba shilingi 5,000 kwa ajili ya Panama ikacheza na kuuliza Panama iko daraja gani?
Akisema mtu vice.
Lakini hawajui asili ya Panama. Na upinzani ulikuwepo kati ya Panama na Sifa ndio kikubwa zaidi kilikuwa kinaongoza mpaka timu za Temeke.
Ya, ndio timu za Temeke ambazo yani kutoka Temeke ni Panama na Sifa.
Ulikuwa ukiingiza mguu mawili, nje unakabwa, ndani soka linapigwa.
Nje unakabwa.
Ndani soka linapigwa.
Sasa hivi stara hiyo hamna bwana.
Hakuna sasa hivi. Sasa hivi soka.
Lakini Panama ipo.
Panama ipo.
Bana, nataka niongee na wadau hapa kuhusu timu yetu ya taifa ya Tanzania. Vipi? Yani iko sawa? Ngoja nimpe virasta hapa, unajua eh? Alafu sikiliza, sio kila mwenye rasta anavuta bangi. Kwa siku hizi ujue marasta ujue hawavuti bangi ujue. Marasta siku hizi ujue ndio ile watu fulani ya. Bana, mimi nataka unielezee tu timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tomboka wenyewe unasema wako.
Bwana, mimi nazungumzaje? Timu yetu ya taifa sisi bado haiko sawa, kwa sababu kuna mifumo ambayo tulioitengeneza inasababisha inasababisha tunakosa kuwa na timu bora, kwa sababu timu yetu imetawaliwa sana na Usimba na Uyanga. Iko kitu ndio ambacho kinachosababisha tushindwe kupiga hatua kwenda mbele. Kwa sababu ukiangalia kitu kimoja kwenye ligi yetu ya Tanzania, kuna mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa magoli, Salum Ayeye yule. Lakini cha ajabu kwenye timu ya taifa hayupo. Sijawahi kuona kitu kama hiki duniani.
Hujai kuona kitu kama hiki?
Duniani mchezaji anaongoza kwa magoli kwenye ligi, afu timu ya taifa hayupo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ukiangalia kabisa kama yule Salumu angekuwa labda yupo Yanga.
Kwani yuko Ndanda?
Yupo Mwadui, yupo Mwadui, yupo Mwadui.
Ah, yuko Mwadui.
Laita kwamba yule Salumu kama angekuwa yuko Yanga, angekuwa Yanga au Simba, mimi naamini kwenye timu ya taifa angeingia bila kikwazo.
Mwadui amtake nani?
Sasa hivi vitu ambavyo vinavyoendelea vinasababisha tunakosa timu bora ya taifa.
Anakwambia hajawahi kuona yeye duniani. Kaona Tanzania mchezaji anaongoza kwa magoli kwenye timu yake, Salum Ayeye, lakini timu ya taifa hajawahi kuona duniani. Mimi hapo sasa sisemi chochote.
Ingiza ndani kule, nafasi ile imetuliwa kwa juu, wanasawazisha, wanasawazisha. Salim Aye, ilikuwa kana kwamba mpira unakwenda nje ule, na golikipa akaamua kusindikiza tu kwa macho uende, kumbe unakwenda kwenye nyavu.
Kama kawaida.
Mchezaji anaongoza timu ya taifa dunia kwa magoli, lakini timu ya taifa hayupo. Bana, niko na kiungo hapa, kiungo mkabaji kiu. Hivi wewe pale Lioni namba zote unachezaga au inakuwaje? Maana naona wewe kila sehemu unazururaga wewe tu mle ndani.
Mimi nacheza namba nyingi sana.
Mpaka fullback unacheza?
Namba 3, namba 6, namba 11, 4, 5. Wewe mwenyewe shahidi, mechi ya mwisho unaona nimecheza ndani pale.
Ndio, na kuonaga nilimuuliza hadi Jabiri nilimuuliza akanambia yule bwana kila sehemu yupo yeye yule.
Mchezaji gani kwenye timu ya African Lion hajui kuvaa?
Eh?
Mchezaji gani hajui kupigilia ni mapigo yani? Yaani yuko.
Ah.
Unajua tusichanganye vitu.
Eh.
Yaani kuna mchafu na rafu. Vitu tofauti. Unaweza ukawa ukiwa rafu sio mchafu.
Sure.
Yaani kwamba fala nyekundu, suruali nyeupe, unajua.
Yaani mtu akufungisha fungisha.
Kwenye timu ya African Lion nani anafungisha sana? Kachumbari. Nani anapiga kachumbari flavor?
Mwanao Mtikila.
Mtikila. Mtikila Rasta.
Rasta.
Rasta Mtikila anafungisha. Kachumbari.
Kachumbari flavor.
Anavaa ambulance. Ni nguo ieleweki. Na mchezaji gani ana vituko vituko sana?
Wale wapo wengi.
Kwamba yeye asipokuwepo kwenye basi mnasafiri mnaenda labda mkoani hivi. Yaani safari inakuwa ndefu kuliko sababu yeye hayupo. Unajua kuna watu wanapiga story mwanzo wa basi mpaka mwisho wa basi.
Kuna mtu mmoja hivi anaitwa Alfantwenye Kigozi.
Mwongo mwongo stori zake.
Mwongo. Alafu achai kulala sasa. Anapiga story hapa masaa mawili akilala, anaweza akalala saa ingine kama ile anatoka Mwanza ile. Akishtuka Singida. Anapiga story kidogo analala.
Wewe hela zako Lion ulipata zote?
Ha? Hela.
Mbona umerudia neno hela? Ni basi swali langu hujalisikia au imekuwa?
Hela tujapata yote pale.
Lakini si mtapata?
Pagumu pale.
Au ndio tena kumwachia Mwenyezi Mungu tena.
Kipengele hivyo. Tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tukipata sawa, tusipopata sawa.
Katika Azam TV wanaosoma taarifa habari labda wanaotangaza mpira, mtu gani ambaye unamkubali sana, mtangazaji gani ambaye unamkubali sana?
Kwenye kutangaza mpira
Ya kutangaza mpira.
kwa sababu si ndio sehemu yangu. Mimi wajina wangu Baraka Mpenja.
Baraka Hudson Mpenja. Anakufurahisha kitu gani hasa Mpenja?
Ana vitu vipya, ana vitu vipya. Unaona, yani unajua ukiwa mtangazaji sometimes lazima una vitu vya ubunifu. Alafu vingine vinatoka hapo hapo. Kama msanii unaona kama ukimwangalia King Majuto. Saa nyingine anataka lisemwe hili, baadaye utasikia analingizia hapo hapo. Unajua? Kwa hiyo Baraka mimi nampenda sana. Ana vitu yani, unajua?
Dilunga anaweka pasi kule. Haya ni maajabu. Hivi macho yake yanaona kama mimi. Ibrahim Ajib! Magoli kama haya unaweza ukasema Ulaya ndani ya Dar es Salaam. Jonas Mkude, mwana ukome. Faisal Salum! Goli la kitabuni, goli la Ulaya. Okwira! Yes! Yes! Goli la mwisho ni tamu wewe. Aka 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 wamewateka. Aka aka Ndemla! Wewe Ndemla mshuti wa utaua kaka. Utaua bwana mdogo vipi? Bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Ai! Chi! Makamu atabaki juu. Anasema mnasikia.
Utofauti wa homa na malaria. Yaani homa ni nini, malaria ni nini?
Huo ni hata yani hiyo misemo tunaingilia, lakini malaria ndo ugonjwa. Hiyo homa hiyo nayo watu misemo ya watu, lakini kitu kikubwa ni malaria na ndo ugonjwa.
Nini mshua? Hebu sema malaria mbu.
Malaria mbu. Kulala neti.
Bwana, wachezaji mpira ni watu ambao maisha yao wao wanapenda mpira tu. Makorokoro mengine wenyewe wataki kujua. Unaweza ukamuuliza hapa kwamba naibu waziri wa nishati nani, anaweza asijue. Unaweza ukamuuliza hapa labda waziri kwanza, waziri wa nishati nani?
Hapo kipengele hiko.
Kipengele, anakwambia kipengele yuko. Majaliwa ni mbunge wa wapi? Waziri Majaliwa, waziri mkuu.
Huyo waziri mkuu, sio mbunge, waziri mkuu yule.
Sasa ni wapi?
Na ni mbunge na ni waziri, eh?
Mbunge wa wapi? Ni mbunge sio mbunge?
Yule mbunge. Laki
Mbunge sio? Wa jimbo gani?
Ruangwa hiyo.
Mbona anakusaidia mzee wa vice? Mzee wa vice anakuokoa ujue.
Huyo vice? Hamna, anajua kama mimi naelewa mpira.
Ah, unaelewa wapi bwana?
Anajua, anaelewa yule.
Zitto Kabwe ni mbunge wa wapi?
Zito. Hiyo si Kigoma hiyo.
Kigoma si kubwa. Kigoma Kusini, Kigoma sijui wapi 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 wapi.
Kigoma hiyo.
Zitto Kabwe Kigoma.
Mjini pale kabisa.
Wanakuokoa yani huyu bwana yani watu wake wanamuokoa kweli kweli.
So aniokoa. Sasa so aniokoa mpaka sasa unaona mimi namaliza mpaka nimeanza huko, unajua wenyewe ndio mwaokoa hao.
Eh. Umeisha darasa ngapi?
Form 4.
Lakini umezungusha.
Hiyo siri sasa, hiyo siri yangu hiyo. Boli, unajua boli bwana.
Mimi mwenyewe nilipata zero. Kwa sababu gani?
Boli.
Wazaji mpira masuala kusoma soma haya bwana haya. Kwa sababu nyinyi mnakuwa mnapata hela, yani mkoshoni mnaweza kupata hela. Kwa hiyo tena masomo soma tena inakopo mizinguo ujue, maana wengi mnakopo.
Shot.
Unazungumziaje hili swala kwamba maka haijai ndio mara ya kwanza kuna watu bado mechi mbili wamalize, kuna wengine bado mechi 17, wengine bado mechi 54. Unalizungumziaje?
Hapa tunarudi pale pale kwa TFF. TFF kwa sababu wameboronga sana. Sababu haiwezekani leo hii, kwa sababu ukiangalia ligi zote kwanza duniani, yani wanaongoza ligi washatangazwa. Wanaongoza ligi yani kasoro Uingereza na Tanzania. Sema Uingereza kutokana na ushindani, lakini Tanzania sio ushindani, matatizo ya TFF. Kwa hapo tunarudi pale pale kwa TFF.
Lakini nafikiri watajifunza au na mwakani ile tena.
Kwa saizi rais wa TFF wa saizi Wallace Karia, najua ana watu wake, washauri wake. Na kutokana na Watanzania sasa hivi mpira wanaujua, washatoa malalamiko mengi kuhusu hili swala. Mimi nahisi yani kajifunza kitu.
Kijana.
Ilizi unavaa?
Ndizi.
Ilizi.
Sivai.
Socks unawekaga nje, maana wachezaji mpira anasikia socks mwenzako akitoa kinyuzi tu enka miaka 100. Socks unanikaga nje au ndo maana chumba cha mchezaji mpira lazima kinuke uvundo kwa ajili misocks ile imeloa jasho na ingizana hivyo hivyo. Sababu ukiweka nje tu enka. Wewe vipi unaanika socks nje?
Mie? Mimi sianiki.
Ndani.
Mimi kifua kwangu ndani.
Kwa nini sasa? Yaani kwa nini mnakuwa hamwaminiani?
Maisha ya mpira si unajua bwana, sipo kwenye kutafuta.
Ah, yaani mimi mwanao, mimi ndo Jabiri Azizi wewe mwanangu, au sio? Alafu sisi mimi na yote tunacheza. Yaani first level yote tunacheza. Kwa nini sasa mimi uniamini?
Tunaamini, unajua huu mpira ujue maisha ya mpira alivyo vipi ujue. Kwenye kuaminiana hata kama tunacheza pamoja au sio? Lakini huwezi jua bwana, si unajua maisha.
Lakini ushirikina unaamini kwamba upo.
Ushirikina. Kwenye vitabu hiyo naambiwa upo, lakini sio kuamini sana.
Wewe unaamini?
Mimi siuamini sana.
Mbona uaniki socks nje? Mbona uaniki socks nje unatia uvundo ndani?
Nikiwa kambini au nikiwa nyumbani.
Ukiwa nyumbani haina shida. Nyumbani nani atatoa kinyuzi? Kule kambini ndio kwenye shida.
Ila sasa sisi timu yetu muda mrefu tunakutana, tunakuwa jua timu yetu sisi labda siku moja, siku mbili mechi ndio tunakutana.
Hey, hamjawahi kukaa wiki moja nyinyi kambini?
Hatujawahi.
Mnakaga hoteli au mnakaga guest?
Hoteli tu.
Hoteli. Mwanza mlika hoteli. Unakuja kwenye ile ya ile Victoria Palace pale, ile ghorofa jeupe unakata kulia. Kuna nyumba moja pale angalia. Si ndio mlibeba vibegi vyenu pale, shughuli ikaisha.
Pale si unajua vyumba vilivyo vimeisha kule.
Sasa mbona umesema hoteli? Hoteli Mwanza zilijaa.
Vilijaa pale. Kama tukakaa pale.
Mnakulaga buffet nani Afrika leo?
Buffet.
Ile. Kama Yanga Afrika vile. Yanga manji. Yanga manji.
Hatari hiyo.
Mikuku nini nini nini.
Ile hatari.
Unaanzia kule mpaka kule.
Hatari.
Unaikumbuka ile mashua?
Uturuki hiyo.
Uturuki hiyo.
Mtu hata umerudi mabonge.
Mnakulaga buffet Afrika leo?
Ila hilo hiyo po hiyo. Kwa sababu gani? Yaani yule jamaa
Wewe Muislamu wewe. Wewe Muislamu kweli.
sisi tunakula lakini so muda wote.
Buffet.
Tunaangana maeneo mwenyewe.
Yanga manji, Yanga Uturuki.
Hatari hiyo.
Yanga buffet.
Si mchezo.
Modi bonge.
Mudi bonge.
Sio mimi, watu wengine.
Watu wamele na vitambi. Joshua. Joshua anachukua matikiti kibao, anaenda nao chumbani. Yule hatari yule.
Yaani matikiti yanayo chumbani?
Kibao matikiti.
Ana kuyara.
Kule si original matikiti.
Aya huko feki.
Ah, feki bwana, matikiti gani wewe? Tikiti imetoka Mtwara siku 4. Tikiti gani?
Tikiti original liko Uturuki.
Original yenye nyekundu kama jezi ya Simba.
Kakosea huyu bwana. Bahati mbona mna chuki kiasi hiko? Yaani una roho ngumu kiasi kwamba hata kulitaja jina unashindwa. Unakuwa kama mpogoro hata kitu chekundu kile anakitupa hata kigaracho.
Basi najua sehemu ulipotoka ataanza kuongea.
Kaka mimi nakwambia kaka huyo alikuwa Simba huyo kaka huyo, si unaona kalopoka pale? Ndio hiyo sasa.
Jama la basi Dodi midfield bamia midfield laini. Midfield lazima uwe mvivu. Sio unakaba kaba uwanja mzima unazunguka zunguka wewe. Na lazima una kitambi afu nyuma ubinuka kidogo. Pasi tu.